Huku watu jamani hivi, nakwambia ukumbi mzima perfume ya Diamond, na uhakika Zari alivyotuma hiyo perfume kutoka South ajipulizie Diamond, ajipulizie kwenye hiyo shughuli. Halo. Ndio mie mwanamke mbunifu, mji nimeufanya mkoa, mashepu nimewafanya shepu kifuani.
Mwanamke mbunifu.
Kubwa msanii wa kike wa kimataifa. Hakuna kama Zuchu. Zuchu anaimba bwana, wewe mwenyewe umeona. Mtoto ana sauti ya kasusu. Yaani kwa sauti nasema deka ngozi kimara alikureka.
Masha, hebu ambia bwana yule Zuchu mwacheni kama Zuchu. Yule ni wa kimataifa kwa Kiingereza sasa.
Ndio maana nimeuliza kwa Kiingereza hapo tunasemaje kwa kumsifia Zuchu. Beautiful. Kiukweli, okay. Yaani beautiful.
Beautiful ni.
Beautiful Zuchu. Okay, of course English medium naongea vizuri sasa hivi. Yaani hapa sasa hivi ukitaka tuongee kimwaga kibobo, kimombo, tunaweza tukaongea. Namshukuru Wema, sasa hivi English medium amenifundisha na kila siku naenda kutumia darasa kwake.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana ni Touch za Bongo pamoja na Chocho ya Jicho la Uswazi. Leo tunapenya kwenye chocho ambayo tunakuja tunakutana na dada yetu wa kuitwa Masha Love, tunaambiwa Bibi Titi. Bibi Titi. Au sio bwana, kwenye Chocho ya Jicho la Uswazi leo tupo na Masha Love, Masha Vula. Inakuwaje?
Poa.
Fresh.
Niko poa, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Hata sisi tunaona poa maana yake.
Hatari.
Sio kwa moto ule wa Mlimani City juzi.
Hey, kwa nini mtu kunifuatia iko?
Tunajiuliza Masha kapita na ungo nini?
Mnataka kujua.
Maana hatuelewi, tumeona tu Bibi Titi pa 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 huyu hapa.
Mimi nilikuwa na surprise watu sababu watu nilivyokuwa na posti posti mambo ya WCB nini kujita Simba jike kote, mashabiki wananichamba, naona comment umesoma chini, wananiambia mimi najipendekeza ubazi wa pili, sijui nini. Jamani, mbona tena kama waishtizai Freelance Algadia.
Basi unajipendekeza.
Najipendekeza kwa nini nimeenda kuwaonesha kama mimi najipendekeza. Kama unavyoona wewe, angalia nani kapiga picha na Diamond? Hakuna, picha ni mimi unajua. Shughuli nzima. Kwa mimi ni mtu muhimu.
Shughuli nzima.
Umenyelewa? Nimetamba. Wewe umeona kwa shughuli ndivyo. Nimetamba. Mimi ndo nimepiga picha na Diamond. Hakuna yeyote aliyopata picha na Diamond, ni mimi Don Dada. Kanichukua pale kwenye video kanikumba twende na vile nilivyokuwa mfupi. Yule ondo mlezi wa wana. Sasa jamani, kwa kweli tunaenda tu tuna nini?
Masha, kwa nini sasa Masha jike Simba, sio chui, sio chatu, sio nini?
Yaani sikiza nikwambie ndugu mwandishi. Mimi ni jike la Simba. Yaani mimi jike la Simba ni Isha Mashauzi, dada yangu, mama yangu. Mimi ni Simba jike. Nikisema Simba jike namaanisha nadhani kazi zangu unaziona, vitu vyangu unaviona. Kwa hiyo nina kila sababu na hilo jina sio la juzi, my dear. Umeona? Hilo jina ni la muda mrefu, mimi naitwa Simba jike, ni jina langu. Nilipumzika tu kidogo sababu kuna mambo yaliingiliana na nini na nini. Hivyo tulienda kutafuta maisha lakini tumerudi nyumbani.
Tumerudi nyumbani.
Mimi nimerudi nyumbani.
Masha, nimepita pita nikakumbuka bwana kwamba umekoma.
Na nimekoma stoki tena, yani niko huku. We, hey.
Umekutana na nini ulivyotoka nyumbani?
Amna changamoto nyingi sana, lakini pia naweza nikajuta tu kiukweli.
Katika majuto lazima kuna vitu umekutana.
Tuhangaika tena, yani nimekoma, yani nimekoma.
Umekoma kabisa. Masha, nimepita pita nikakumbuka bwana, ilikuwa sijui mwezi wa tatu ile, sijui uliposti kwenye Instagram video clip ambao ulikuwa na Wema Sepetu. Alafu ukasema kwamba Wema bwana sasa hivi ananiingiza darasani nianze kujua ngeri. Miezi kama minne hivi mitano ishapita, ishaanza kupanda panda.
Okay, of course English medium naongea vizuri sasa hivi. Yaani hapa sasa hivi ukitaka tuongee kimwaga kibobo, kimombo, tunaweza tukaongea. Namshukuru Wema, sasa hivi English medium amenifundisha na kila siku naenda kutumia darasa kwake, naendaga anachukua, yani anapoteza muda wake wa kunifundisha mimi English medium. Yeah.
Wale ambao sasa wanakuangalia sasa hivi, hebu waambie jamani, pale Mlimani City juzi niliamua kuwa surprise na mmeona wenyewe Masha kama Masha amefanya mambo gani?
Kwanza kabisa ile swala la Mlimani City niliongelee kwa umakini.
Yaani uongelee kwa Kiingereza sasa.
Naomba niongee kwa umakini. Wewe unataka kujua, wewe unajua una shauku kwa sababu pale katika red carpet hamjaniona. Si ndio? Lakini nikwambie kitu kimoja, mwandishi wa habari. Mimi nilifika pale saa 11 mapema kwa ajili ya kuja kumpokea Zuchu.
Jioni.
Saa 11 jioni nilikuwa pale. Vitu vya Zuchu. Msanii mkubwa, msanii wa kike wa kimataifa.
Hakuna kama Zuchu. Zuchu anaimba bwana, wewe mwenyewe umeona. Mtoto ana sauti ya kasusu. Yaani kwa sauti nasema deka. Ngozi kimara alikoreka kwa shughuli.
Hatari. Zuchu.
Wewe nimefika saa 11 sijataka, yani mimi ndo nilikuwa wa kwanza lakini nikasema mwisho mtaniona. Na nimepanda juu nakwambia pale mauzauza we mwana mauzauza, si wamekushinda kwenu walimwengu, tutakufunza.
Mtaniona.
Hey! Atajijua.
Hatari. Sasa waambie basi bwana Zuchu ni hatari, waambie kwa Kiingereza sasa ili tuwe kile kinge kweli kinaenda. Masha, hebu waambie bwana yule Zuchu muacheni kama Zuchu, yule ni wa kimataifa kwa Kiingereza sasa.
Kwa Kiingereza tunasemaje hapo kwa kusamani? Maana mimi nimesoma vitu.
English medium si imeanza kupanda meza.
Ndio, ndio maana nimeuliza kwa Kiingereza hapo tunasemaje kwa kumsifia Zuchu.
Yaani wewe unavovuta vuta kumbukumbu zako za darasa la Wema unaona usemeje?
Beautiful. Kiukweli, okay. Yaani beautiful.
Beautiful nini?
Beautiful Zuchu. I'm beautiful Zuchu.
I'm beautiful Zuchu.
Yeah. Nimekosea, nimemsifia, sema nimemsifia kwa Kiingereza. Yaani nyimbo zake, muziki ya Zuchu, I'm beautiful.
Muziki ya Zuchu I'm beautiful.
Yeah, I'm beautiful.
Rudia tena waambie bwana Zuchu I'm beautiful.
Zuchu, I'm beautiful.
Zuchu.
Zuchu, I'm beautiful. Muziki yake ya Zuchu yote I'm beautiful. Kuanzia mauzauza, kuanzia nani? Yaani nyimbo zake zote nashindwa hata kuelezea. Lakini mimi mauzauza imenikosha sana. Na ile pale nisamee kwa sababu si unajua mimi mwenyewe naomba msamaha tena ubazi wa pili huko kwa bwana Hidaya. Nyimbo mbaya hiyo kwa Bigwai.
Hivi bwana Hidaya mshate maana. Haki mimi ndo unaniambia sasa hivi unajua.
Bibi nimemsahau. Niliambiwa wapo, sikuambiwa hayupo.
Kabisa.
Huu mti wa matunda upo. Yaani yoyote ataondoka. Yaani mimi hapa kitambaa cheupe. Sio kitambaa cheusi akiingia madoa. Aro, huu mti wa matunda bibi. Tena uje taratibu, uje kwa kutulia.
Bwana Bibwai.
Mtangazaji acha kutabia.
Mimi wewe au Bibwai?
Namwambia Bigwai aache kunani kufafaduka. Bigwai uje kwa kutulia. Kwanza nyimbo yake ya Hidaya mimi sijaipenda.
Sasa kwa nini ameimba Hidaya afu hajaimba Mashalafu au kuna bebi wake anamkumbuka?
Si ndo? Ndio huyo huyo Hidaya mwanamke wake ndio maana mimi simzungumzii. Kwanza mimi sitaki kumzungumzia huyo mtu. Sitaki kumzungumzia Bigwai jamani. Sitaki. Akae kwa kutulia, aniache.
Na kabisa ni mshaachana kabisa haipo.
Hatuko wote, hatuko wote jamani. Mimi sitaki kumzungumzia huyo mtu, nishasema.
Wewe ndio umemwacha au amekuacha?
Mimi ndo nimemwacha. Nimekwambiaje? Mi hapa kwangu ni mtakuja. Watazunguruka lakini mwisho wa siku watafanya nini? Watakuja. Umeelewa? Ndio kiboko. Wewe mwenyewe hapo ulipo angalia unatetemeka. Angalia. Sema unamzungumziaje Don Dada sasa hivi?
Naona tu.
Unamzungumziaje Simba jike? Una sehemu angalia.
Ndio umeniambia umetoka kuamka sasa naangalia hiyo ngozi.
Mtoto mzuri, mtoto mzuri. Hivi wewe Mlimani City hujaniona kumbe? Wewe mwenyewe tumekutana kwanza mimi jamani naomba niseme kitu kimoja.
Nilikuona
Shughuli ya Zuchu mimi nimeipenda. Na nimefurahi kwa sababu kwanza nilienjoy, nilikutana na Simba dume, Simba dume na Simba dike wakikutana au ngurubapo Zuchu.
Angolumapo Zuchu.
Chui pembeni. Umenielewa? Kuna Mbosso, yani la Lava Lava, Rayvanny, Chui, Amaboko.
Amaboko.
Ah. Nyimbo nzima hamna, sijasikia nyimbo nyingine bado sijasikia.
Amaboko.
Nikisikia nyimbo nikienda huku nakutana na Maboko, nikija huku namsikiza Zuchu anakuambia hivi, Mwali Kigego mwene nyota ya mitalo. Hivi somo yako Zuchu, somo yako nani Zuchu? Unani nini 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 kwa mapana na marefu. Oh.
Zuchu wewe.
Jamani, kiukweli tulienjoy.
Hatari.
Zuchu ni msanii ambaye hashindanishwi na mtu yoyote. Mtoto ana sauti ya kumtoa panya pangoni, ya kumtoa kasuku. Mtoto anaimba jamani, Zuchu jamani anaimba. Sijawahi kuona.
Usitokee msanii wa kike akafananishwa na Zuchu.
Nikwambie kitu, mimi hapa nilipo hata sasa hivi hapa mwanamume wangu tu tunafanya mapenzi. Umeelewa? Yaani tu tunafanya mapenzi. Nikisikia nyimbo ya Zuchu naambia mume wangu pembeni, naomba nikamsikilize Zuchu. Mganga wake nani huyu mtoto? Hivi Zuchu kwa nini ananisumbua na nitia akili huyu mpumbavu huyu Zuchu? Zuchu. Kwanza mimi kwa sasa hivi namuita Chuchu.
Anakuchanganya kabisa. Magu pia alisema ni Zuchu au ni Chuchu?
Anaitwa Chuchu. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema ukweli, mtoto anaitwa Chuchu kwa sababu ni anaimba, yani ni Zuchu. Unajua ni kama maziwa.
Umenielewa? Yaani kwanza jina lake yenyewe lina tafsiri. Yaani wewe mwenyewe angalia. Mimi kiukweli yani kwenye hiyo sherehe nimeenda, nimeenjoy, nimecheza. Kwanza watu walikuwepo wengi lakini pia ni expensive. Sehemu expensive. Umenielewa? Watu walikuwa wamejaa. Ndugu, sehemu expensive.
Ilikuwa sehemu?
Expensive.
Yaani ilikuwa sehemu?
Sehemu ni expensive.
Wanaweza kawa hawakusikii vizuri je Masha. Hiyo sehemu ni?
Sehemu ili kwanza ni Mlimani City, sehemu ilikuwa expensive. Expensive, expensive. Hivyo. Umenielewa? Yaani watu walikuwa wamejaa na watu wa milioni 5 walikuwa kule, wa milioni 3. Mimi ndio dada nilikuwa nimekaa na madamu wangu Wema Sepetu. Kwanza nilikaa bega kwa bega, nikatoka kwa Wema nikaingia kwa Hamisa Mobeto. Umemwona Hamisa Mobeto alivyomvalisha Diamond? Kuanzia suruali hadi juu hadi viatu. Hamisa alihangaika kumvalisha Diamond. Naomba nikupeni taarifa kama mlikuwa mjui. Alibadilisha nguo mara 3. Kwa sababu aliona nguo ya Estukiza, aliona nguo na nani? Ya Anstoni. Umenielewa? Akaenda kumbadilishia nguo. Kwa mimi nikasema jamani, mimi leo Don Dada kuwashawa wa Hamisa Mobeto kwa dakika moja sio mbaya, hata kwa milele. Nikakaa pembeni nikasema dada tena kaka Baloo na nafasi naona kama sio, naona nafasi ni ya dada ya Hamisa Mobeto.
Nafasi ni ya dada.
Tena kama ninamuona Kalima Story tena huko atakuwa anatambae, maana alikuwa anamchamba damu kubwa huko kutoka South. Haya, Hamisa kashona nguo ndio nafasi yake. Wageni tena wanaondoka vipi?
Nafasi ya dada.
Nafasi ni ya dada. Hapana, subiri. Nafasi ni ya dada, hamna kuondoka. Nafasi ni ya dada.
Masha.
Yaani hapa muda wote
Dada anashika nyumba.
wameshikana. Mimi nakwambiaje ndugu mtangazaji? Kwanza huyo Diamond perfume aliyopaka na mashaka nayo. Na mashaka naye. Diamond ile perfume kama Zari hajaigizia, alafu akaja kutoka na Hamisa Mobeto,
Ile perfume itakuwa imetoka kwa Zari.
imetoka kwa Zari. Jamani, wallahi wa bilahi na pia.
Mungu
Ukumbi mzima ni Diamond ndo ananukia. Jamani, watu wanafanyaga shughuli, watu wanafanyaga shughuli, sitaki kuongopa.
mambo ya kisauzi sasa.
Watu wanafanyaga ndio shughuli zao wapi nini nini. Lakini kiukweli Diamond
Chibu baba lao, hebu tuwaimbie basi kidogo baba lao.
Chibu baba lao, Dangote baba lao, Mama Dangote baba lao, mama lao, Amkoshante baba lao.
Uncle Shamte.
Jamani, mimi mwenzako nimeingiwa na upepo kisulisuli. Ndio nilitia makambi, lakini sasa hivi jamani, kambi yangu iko mnielewa, mimi ni dada mkubwa bwana. Mimi dada mkuu. Simba jike, Don Masha, yote hayo majina alinipa kaka. Umeshafahamu? Kwa hiyo kwamba itambuliki. Mimi ni Don Masha, Simba jike, alafu kuna Simba dume. Tulikutana Simba jike na Simba dume. Aungurumapo Simba jike na Simba dume, anaungurumiwapo nani?
Zuchu.
Zuchu, Chuchu.
Chuchu.
Mtoto si mganga wake nani?
Mtoto mganga wake mkali.
Namtafuta mganga wako we Zuchu. Kwani ni hivi Zuchu anaimba kweli? Lakini
Anaimba kweli?
unajua masikio yangu ni ananiuma. Naweza nikakaa, nadhani umekuja tu hapa umesikia.
Ndio.
Anatoka hii na banduka inatoka, jamani raha, kupendwa raha. Jamani raha. Kwanza nyimbo zake anatesa maziwa yangu Zuchu. Zuchu naomba ukome. Unatesa maziwa yangu Zuchu.
Anatesa nini?
Hata kama yeye anaitwa Chuchu, lakini maziwa yangu anayatesa.
Masha, ulihema kambi lakini ni kama upepo tu ulikupitia. Ni kama
Sijahama kambi, naomba nikulegeshishe, nikulebekishe. Sijahama kambi. Mimi ni Don Masha, Simba jike. Nilikuwa niko busy tu na vitu vingine. Sasa niko nyumbani.
kule ulikokuwa sasa, kule tulikokuwa unaona una support kule.
Diamond.
Harmonize.
Diamond ananipenda. Unaona tumepiga picha wote?
Kwa Harmonize.
Tumepiga picha shughuli nzima. Ninavyotaka kukuambia shughuli nzima mimi ndo nimepiga picha. Wallahi bila uliona Instagram. Instagram yote angalia, picha ni hii moja. Umenielewa? Na nataka nikwambie mlikuwa mnaisema nguo yangu, watu wanaisema kwenye nyinyi mnaosema nguo yangu eti nimefungwa sasa nimebeba maziwa. Diamond ndo alichagua dada yake nibebe maziwa. Naomba tuelewane. Alisema Masha apate nguo. Kwa sasa mnataka nifanyeje? Mnataka maziwa niaache tu? Eti yasambaratike? Kwanza kwa nini mnanisumbua? Maziwa si ya kwangu. Mimi ni mwanamke mbunifu.
Ya kwako mwenyewe.
Shepu nimeweka kifuani. Sura ya kwangu ya mdoli. Nikipita nikitamba ovyo, mwanamke mwenye shepu mbele, sitaki kupata shida wanawake wote wa duniani. Shepu yenu iko nyuma.
Wanaume mpaka wapate tiba muone haya, mwanamume anageuka nyuma atakuangalia. Mimi hapa hapa kila kitu mbele bibi.
Kila kitu nakiona.
Mwanamke mbunifu, injinia jiji bibi, ndio mie mwanamke mbunifu.
Masha, lakini hujaniambia hapo kuhusu Harmonize bwana. Unaona
Nasemaje? Mimi ndo nilopiga picha na Diamond.
ndio, lakini ile kwa Harmonize
Mimi ndo nilopicha picha, ndo nimepiga picha na nani? Na Diamond peke yangu, ukumbi mzima. Nilivaa, nilipendeza. Kwanza ukumbi mzima kuna nani ambaye amependeza? Nani? Amenizidi tu Hamisa Mobetto, Wema Sepetu. Mama, Wema ni jini. Wema lilikuja pale nakwambia kama yani ukimbi, unajua kuna muda watu kama kuna upepo kama ulipo ile yani nakwambia mje tu natetemeka Wema Sepetu. Jamani, Wema Sepetu ni mwanamke. Hata aweje, wamseme awe amekonda, wamseme awe kama karatasi, wamseme awe kama kijito.
hatari. Wema Sepetu
Wema Sepetu ni damu yangu na alipendeza. Naweza nikakuhesabia watu waliopendeza katika ukumbi hawa.
watatu tu.
Mlionunulia meza mtanisamee, naomba niwaambie ukweli.
Wa kike kwanza.
Wa kwanza kabisa. Hey! Zuchu alijua kupendeza.
Mwenye shughuli yake.
Mwenye shughuli yake na shughuli yake. Alijua kupendeza. Naomba nimpe nafasi.
Wa kwanza.
Upo. Binti Zuchu ni mtoto mzuri. Zuchu kama yani natamani Zuchu yani si nisemeje, sitaki kuongea. Naomba tu nikwambie Wema Sepetu alipendeza.
Wa pili.
Hamisa Mobetto. Hamisa, kwa nini una sifa wewe? Una matatizo gani dada yangu? Yaani ndio umeamua kuvaa, yani ndio umeamua. Yaani ni amependeza na pale ninavyokuambia ndio hajapani wala nini. Aliniambia don dada relax nikija ukumbini. Alafu kwanza kuna muda aliposti alivyokuwa mshenzi.
Aliposti.
Hamisa ana tabia mbaya jamani. Aliposti aje kwenye shughuli.
Akasema sitokei.
Sitokee. Mimi nikanawaza naumiza kichwa.
Itakuwaje?
Itakuwaje hii shughuli? Oh. Hamisa amekuja amebeba dunia. Diamond alinioa. Alinioa sijamuona. Hivi alikuwepo?
Oya sasa jamaa.
Hapana. Jackie Wolper. Namzungumzia Jackie muda huu. Jackie si unamjua? Siwezi kumfananisha na mtu yote jamani, naomba mnisamee.
Wolper. Mama stylish.
Yule ni mama stylish na stylish kweli. Mimi nilimkuta saluni nikamuuliza dada Jackie, nataka kujua leo unavaa nini? Akaniambia no Masha, nimekuja tu kuweka stone kwenye vikucha. No, unajua mdogo wangu sijajua hata sijaumiza kichwa kuhusu kuvaa. Kumbe alikuwa ananisurprise. Ananisurprise.
Yeah, surprise.
Jackie Wolper alikuwa ananisurprise. Amekuja amevaa, mimi nimemwona sijaenda kumsalimia kiukweli. Mimi mwenyewe tu binafsi
Kusema ngoja ni uchumi.
nilimwangalia. Yule dada ni ana sifa naye.
Naye ana sifa.
Itabidi asemwe.
Au wa kike, wa kiume. Ambao sasa uliona kabisa waliua kabisa.
Diamond.
Baba lao.
Rayvanny.
Chui.
Chui, chui kama chui. Chui amependeza sana. Chui alichonikila mke wake Faima sijamuona. Ifi yangu sijamuona.
Chui wa pili.
Mbosso.
Mbosso Khan wa tatu.
Mbosso aliimba nyimbo zake nililia machozi Mbosso. Hivi Mbosso unasubutu kuniumbia mpaka nalia? Unaniumbia mimi, unaniumbia nyimbo nzuri Zuchu. Zuchu, afu Zuchu ananiroga. Mbosso. Jamani mimi sina cha kuongea. Yaani hiyo shughuli ilikuwa kwanza nikipitia huku nakwambia nasikia utamu. Ukija huku watu jamani hivi. Nakwambia ukumbi mzima perfume ya Diamond na uhakika Zari alivyotuma hiyo perfume kutoka South ajipulizie Diamond, ajipulizie kwenye hiyo shughuli. Halo. Ndio mie mwanamke mbunifu. Mji nimeufanya mkoa, mashepu nimewafanya shepu kifuani.
Mwanamke mbunifu. Hatari.
Ha? Ha.
Masha, wewe ni mtu ambaye umekuwa karibu sana pia na dada yako Shilole. Shilole pia tunaona alitokea pale naye aliua kimtindo na Baba Levo.
Shishi na Baba Levo, naomba niseme kitu kimoja. Baba Levo alipendeza lakini ana tumbo kubwa. Baba Levo yani nani kitambi, baba yangu Baba Levo wewe ni baba yangu. Na mimi ni mdogo wako nakupa ushauri Baba Levo. Fanya mazoezi. Uwe na sex party Baba Levo.
Anakaza kunisema tu mimi na Shishi, mara sikaendesha gari nginja nginja, ziwa la Shishi nikashuka, aliniwekea mafumbo, aliniambia mimi, akumwambia Shishi. Shishi hana maziwa hayo.
Kumbe alikwambia wewe.
Aliniambia mimi Baba Levo. Mimi sijapenda. Yaani aliniambia mimi kwa maana ni kweli mimi nilikuwa katika hiyo gari. Nimekaruka ziwa nakwambia ninashangaa limetoka kuliko dirishani. Nikalishika.
Ngome kaluka.
Jangome ikaruka.
Kumbe Baba Levo alikusema wewe kiaina.
Baba Levo alinisema mimi.
Masha, naona umepiga moka moja. Alafu bwana huu mtoko wa Masha hivi mmeuelewa. Moka alafu kijinsi eh?
Ndio maana nasemaje, naomba waniache tena, waambie waniache wakae kwa kutulia. Waje taratibu, waje kwa kutulia. Mimi ni mwanamke mbunifu, mimi ni mwanamke mzuri. Angalia chini. Ushazoea moka unavaa wewe mwanamume au sio? Nikivaa mimi makosa.
Alafu kama ina silver silver fulani hivi umechukua shilingi ngapi?
Nikivaa mimi makosa nakwambia ndugu mtangazaji umetumwa.
Ah, sio makosa.
Moka ukivaa wewe ndio umevaa, si ndio? Nikivaa mimi ugomvi. Sasa sikiza nikwambie. Hizi moka nimenunua kwa sababu ya nini? Ya kwenda nazo kwa Zuchu. Mimi sikuvaa kiatu kirefu. Ndio maana umeona kuna kwenye video umeona hapana, nimezivaa.
Sikuziona hizi moka kwa Zuchu.
Mimi sitaka kupiga picha. Mimi sipendi mambo ya trend, ya mambo ya kujitrendisha, sina tafuta kike. Baba, mimi sina huo muda. Mimi nimevaa gauni yangu, nimevaa na moka na hivi viatu ni vya Diamond unavyoviona hapa.
Moka ya Chibu hii.
Ondo ondo mlezi wa wana. Diamond.
Umeiona vizuri jamani, hivi Chibu atakuwa alipiga nayo chupa gani?
Alinipa na Mama Dangote. Mimi kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nilivyoenda pale sikununua meza. Kwanza natoa shukrani kwa Mama Dangote. Nilikuwa najiuliza Don Dada hiyo milioni 5 naitolea wapi na mimi nataka nikae mbele. Maana mimi mfupi. Siwezi nikakaa sehemu ya 100,000 siku ile nyuma eti watu siwaoni. Umeona? Mama Dangote alichokifanya akasemaje, Masha apelekewe kadi. Nilikuwa nampigia simu naambia mama mimi naendaje? Akaniambia Masha nitakupigia. Mimi nikamDM Mkoshante, nikamwambia Mkoshante, ongea na mama anisaidie kadi niweze kufika Mlimani City nije kumuona Chuchu. Umeniona?
Na kulipa ungeweza, lakini ulitaka tu
Kulipa nilikuwa naweza. Kwani mimi nashindwaje milioni 5 hela ndogo? Gauni yangu ile kwanza unajua nimegharamia shilingi ngapi? Milioni 10.
gauni uliovaa.
Gauni nilovaa nimegharamia milioni 10.
Na kiatu?
You know what I'm saying?
Kiatu kilikuwa shilingi ngapi?
Kiatu nimegharamia milioni 5 ambaye ndio City alonunua. City ambaye hiyo milioni 5 kiatu changu ndo amenunua Wema Sepetu.
Siti ya milioni 5 akanunua
Niligharamia nguo nyingi, naomba niseme ukweli mmoja ndugu mtangazaji. Niligharamia nguo, nilivaa gauni yangu nilovaa ile kufungwa hivi, ile ni stylish ali stylish. Umenielewa? Niligharamia milioni 9. Umenielewa? Aya, viatu ndio hivi milioni 5, lakini hivi viatu nani Zari alivyotuma perfume kwa kaka ndo aliagizia viatu vya kuvaa nani? Diamond. Sasa Hamisa akasemaje, mimi sikubali. Sikubali Diamond avae viatu alivyoletewa na Zari. Perfume sawa namwachia. Lakini Hamisa kama Hamisa akasemaje, Diamond namvalisha mimi suti. Upo? So umenielewa na kwa hela yake. Yule ni mwanamke mbunifu na mwanamke ngingingi. Kwanza nampa saluti ya Hamisa Mobeto kwa alipo. Umenielewa?
mwanamke ngingingi.
Kwa hiyo sasa Hamisa ndio yeye nguo yake imeonekana kumbi mzima. Perfume ya Zari imesahaulika haijaongelekwa.
Lakini imenukia ukumbi mzima.
Ukumbi mzima lakini imenukia. Ukumbi mzima. Kwa mimi nilivyoongea na Mkoshanti mama Diamond akasema basi Diamond Masha ametumia gharama nyingi. Nitampa kadi yangu. Ndio mama Dangote unamuona ajaja na Asma walinipa meza yao kwa kuniheshimu Don Dada kama mtoto wao. Hivyo mimi nikaingia katika shughuli. Umenielewa? Kwa hiyo mama Dangote ndo alimwambia mwanae Diamond, mpe Masha viatu. Mimi ndo nimeletewa viatu kama hivi mtoto wa watu.
Ambavyo vimetoka kwa Zari pia.
Vimetoka kwa Zari, vimepanda ndege viatu, perfume ya Diamond imepanda, ameletewa vitu hivyo. Nani Hamisa ndo akasema Masha mdogo wangu, sawa kama hivyo vitu vimekuja. Mimi naingia kwenye suti. Na walivaa sare, nadhani uliona. Sina cha kujielezea. Nadhani tumemaliza interview.
Tumemaliza. Tumalizie cha mwisho tu Masha. Bwana Uchebe, mwanao sana pia Uchebe. Timbwi timbwi lile ambalo limetokea hapa katikati na dada yako Shilole, hatukupiga story pia, ni moja kati ya story ambayo ilikuwepo. Uchebe ni mwanao sana. Hivi Uchebe na Shilole, issue ya Shilole kupigwa na Uchebe binafsi ulichukulia? Sababu wote wanao, dada yako Shishi, Uchebe mwanao pia.
Jamani, naomba nitaje jina la Shishi peke yake, ndo namjua ndugu yangu. Huyo kaka yangu huyo ni kaka yangu namheshimu, sitaki. Alishapiga simu kusema atanikunguta.
Wewe unataka kumuta Uchebe?
Jamani, habari za Uchebe sitaki. Na kaenda mazoezini. Hivi ninavyoongea ni kweli?
Eh? Ni kweli?
Niulize maswali mengine. Kumzungumzia Uchebe?
Unaogopa? Masha.
Shishi ni dada yangu, nampenda, ni mwanamke ambaye natamani awe mbunge hata leo. Kila siku nikilala nalala namuombea dua. Shishi. Shishi mimi natamani awe mbunge.
Uchebe. Kaka yetu.
Jamani, sitaki ugomvi na ufarakishano, sitaki.
Masha, nakushukuru kwa time yako dadangu, tumepiga story. Nadhani wameenjoy.
Iishe jamani. Nimechoka. Viatu ni mwenye viatu yuko wapi?
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.